Amesema ulimwengu utamulika uhalifu wa Urusi nchini Ukraine.
It is important that
Ni muhimu kwamba watu wa Ukraine wajue kuwa ulimwengu unawakumbuka, kwamba ulimwengu utazungumza juu ya ukatili wa Urusi, uhalifu wa kivita wa Urusi na uhalifu dhidi ya binadamu uliofanywa nchini Ukraine.
Kiev ambayo imetaka kuanzishwa kwa mahakama maalumu ya kuwashtaki uongozi wa kisiasa na kijeshi wa Urusi juu ya uvamizi huo, imesema chombo hicho kilikuwa muhimu ili kuhakikisha Urusi inawajibika kwa uhalifu wake. Mara zote Moscow imekuwa ikikanusha juu ya shutuma hizo. Rome. Shughuli za uokoaji zinaendelea leo Jumatatu baada ya boti iliyokuwa imebeba wahamiaji kugonga mwamba na kusambaratika jana Jumapili kwenye pwani ya Italia. Hadi sasa waokoaji wameopoa miili zaidi ya 60 huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajapatikana. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wamesema wanahofia kwamba idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka hadi kufikia 100 kutokana na manusura kudokeza kwamba boti hiyo ilikuwa na abiria 200 ilipong'oa nanga Uturuki. Waziri wa Pakistani Shehbaz Sharif amesema takribani Wapakistani 20 ni miongoni mwa waliofariki katika mkasa huo na tayari mamlaka zinawasiliana na serikali ya Italia. Italia ni kituo kikuu cha wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya kwa njia ya bahari na takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha zaidi ya watu 17,000 wamekufa na kupotea eneo la kati la Mediterania tangu mwaka 2014 huku mwaka huu pekee wakiwa watu 220. Islamabad. Vikosi vya usalama vya Talibani vimewaua wanamgambo wawili wa kundi la Dola la Kiislamu na kumkamata watatu katika shambulio la usiku katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Msemaji wa serikali ya Taliban amesema leo Jumatatu kwamba operesheni iliyoendeshwa na serikali kuu ya Taliban iliwalenga wanamgambo wa Taliban ambao walipanga kufanya mashambulizi katika mji mkuu wa Afghanistan. Amesema kwamba katika operesheni hiyo wamekamata risasi pamoja na vifaa vingine vya kijeshi. Kundi la Dola la Kiislamu ambalo halijazungumzia chochote kuhusiana na taarifa ya Taliban. Mshirika wa kikanda wa kundi la Dola la Kiislamu linalojulikana Dola la Kiislamu katika jimbo la Khorasan ni mpinzani mkuu wa Taliban. Tangu Taliban ichukue madaraka, wanamgambo wameongeza mashambulizi nchini humo. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefungua mkutano mkubwa wa kisiasa uliobeba ajenda ya kilimo leo Jumatatu, huku tathmini za nje zikionyesha nchi hiyo ya Asia Mashariki inakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula. Wataalamu wa Korea Kusini wanakadiria kuwa Korea Kaskazini ina upungufu wa takriban tani milioni 1 za nafaka, ikiwa ni asilimia 20 ya mahitaji yake ya kila mwaka baada ya janga la Uviko 19 kutatiza kilimo na uagizaji kutoka China. Na huo ndio mwisho wa taarifa za habari ya ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, tutakupeleka huko Nigeria ambako kura zinaendelea kuhesabiwa, lakini pia matokeo ya majimbo yanaendelea kumiminika, wakati vile vile hali ya usalama ikiwa ya mashaka baada ya uchaguzi mwishoni mwa juma. Tutakueleza yaliyojiri hadi wakati huu, lakini pia tutakwenda huko Kongo ambako kinachotokea.
Nous, à l'ADCP, nous avons présenté notre offre.
Sisi kwenye ADCP tumewasilisha toleo letu la kisiasa.
Naam, ni aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi mpaka mwaka 2021 Corneille Nangaa ajitosa kwenye siasa na kuunda chama chake. Na kikao cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kitakachofanyika huko Geneva, Uswisi, tutakueleza zaidi kuhusiana na kikao hicho katika matangazo haya.
Kumbuka msikilizaji, unaweza kuchangia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook na vile vile kwenye Instagram, na maoni yako tutayasoma hapo baadaye kwenye uchambuzi wetu huu, ikiwa hivi sasa ni saa 7:07 kwa huko Afrika Mashariki. Tunaanza moja kwa moja uchambuzi wetu huko Nigeria, ambako tume ya uchaguzi katika nchi hiyo imeanza kutangaza matokeo ya majimbo kwa uchaguzi mkuu uliofanyika jana, na huku kukiwa na malalamiko ya mapungufu kadhaa kwenye uchaguzi huo. Hata hivyo, tume hiyo inatazamiwa kuchukua siku kadhaa kumtangaza mshindi wa kiti cha urais kumrithi kiongozi anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari. Mohamed Khelef amefuatilia kinachoendelea kwenye uchaguzi wa taifa linaloongoza kwa idadi ya watu barani Afrika.
Matokeo ya kwanza kutoka jimbo la Ekiti yanaonyesha kura nyingi zimekwenda kwa mgombea urais wa chama tawala APC Bwana Bola Tinubu ambaye amejikusanyia kura 200,000 dhidi ya Atiku Abubakar wa chama kikuu cha upinzani cha PDP aliyepata chini ya nusu ya kura hizo, huku Peter Obi wa chama cha Leba akipata kura 11,000. Mara tu baada ya kutangaza matokeo ya awali, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mahmood Yakubu alisitisha ikawa akisema kwamba kura zingeendelea kujumuishwa saa 5 asubuhi kwa majira ya Nigeria. Hata hivyo, vyama vyote vitatu vimesema kwamba kumekuwepo na ukiukwaji wa sheria na kanuni za uchaguzi katika matukio kadhaa. Chama cha Leba kimeikosoa vikali tume hiyo ya uchaguzi kwa kushindwa kuyapandisha matokeo kwenye tovuti yake kama ilivyoahidi kwa ajili ya kuhakikiwa. Zaidi ya masaa 24 tangu vituo kutakiwa kufungwa, vingi vyao vilikuwa bado havijapandisha matokeo yake mtandaoni. Katika mkutano na waandishi wa habari, muungano wa asasi za kiraia nchini humo umelalamikia makosa na kushindwa kwa vituo kadhaa kufunguliwa kwa wakati. Tume ya uchaguzi iliomba radhi kwa makosa hayo kupitia taarifa yake iliyosomeka na hapa na inukuu: Tume inafahamu changamoto zilizopo kwenye mfumo wake wa kuangalia matokeo ambao umekuwa na kasi ndogo sana kutokana na hitilafu za kiufundi. Mwisho wa kunukuu. Vyama vya APC na PDP vimelalamika kwamba maafisa wa tume ya uchaguzi wamekuwa wakishinikizwa kuharibu matokeo kabla ya kuwasilisha kunakohusika. Kumeripotiwa pia matukio ya ghasia na vitisho, lakini sio kwa kiwango kilichoshuhudiwa katika chaguzi zilizopita. Katika mkasa mmoja, wanajeshi waliingilia kati baada ya watu 15 waliojifanya maafisa wa tume ya uchaguzi kuvamia kituo cha kukusanyia matokeo katika kitongoji cha Alimosho karibu na mji mkubwa wa kibiashara Lagos na kuwashambulia mawakala wa vyama kwa visu na magongo. Katibu wa chama cha Leba katika eneo hilo aliambia shirika la habari la Reuters kwamba wavamizi hao walimpiga kila mtu aliyemdhania kuwa mwanachama wa chama chake. Hata hivyo, wanajeshi waliwatia nguvuni watu wote 15 waliohusika na tukio hilo. Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi za Nigeria, kura za urais na ubunge hukusanywa kila jimbo kati ya majimbo 36 ya nchi hiyo kabla ya hesabu zake kupelekwa kwenye kituo kikuu cha majumuisho katika mji mkuu Abuja.
Nam, huyo alikuwa ni Mohamed Khelef. Msikilizaji, bila shaka tutaendelea kukuletea yanayojiri kutoka huko Nigeria bila shaka kwenye matangazo yetu ya baadaye, na kama ulivyosikia huko, mnyukano ni mkali wa kuwania urais kati ya mgombea wa chama tawala APC Bwana Bola Tinubu na upande wa pili huku upinzani wa chama cha PDP yupo mgombea Atiku Abubakar. Na tunakwenda hivi sasa huko Kongo ambako pia tunaiangazia hali ya kisiasa huko. Mwenyekiti wa zamani wa tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Corneille Nangaa mwishoni mwa wiki alizindua chama chake cha kisiasa miezi kadhaa kabla uchaguzi unaotarajiwa nchini humo mwezi Disemba. Hata hivyo, muungano wa vyama vya upinzani umetaka Nangaa akamatwe, wakimshutumu kubadili matokeo ya uchaguzi mwaka 2018. Mwandishi wetu Jean Noel Bamwezi anaripoti kutoka Kinshasa.
Baada ya kuzindua chama chake kipya cha ADCP, Corneille Nangaa sasa amejitosa rasmi kwenye ulingo wa siasa hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alieleza kwamba nchi hii imeshindwa kuwapa Wakongo usalama katika nyanja zote, na hivyo Nangaa kahimiza kuhusu kazi na uzalendo, akisema ndivyo vinapaswa kuwa mtindo wa maisha hapa Kongo. Huyu hapa Corneille Nangaa, kiongozi wa ADCP.
Nous, à l'ADCP, nous avons présenté notre
Sisi kwenye ADCP tumewasilisha toleo letu la kweli la kisiasa, yani kuwafundisha watoto tangu shule ya chekechea jinsi ya kupenda nchi hii. Tunapaswa kuwa na unyenyekevu wa mwanzo dhaifu. Kawaida kila nchi huendelea kupitia biashara, na kwa hivyo biashara lazima ziundwe. Tunahitaji ujasiriamali.
L'entrepreneuriat.
Corneille Nangaa ambaye aliongoza tume ya taifa ya uchaguzi CENI tangu mwaka 2015 hadi 2021 alieleza kuwa ADCP itakuwa na wagombea kwenye ngazi zote katika uchaguzi wa Desemba, lakini alisisitiza kuwa mazingira ya sasa bado hayajatoa uhakika wa kufanyika uchaguzi bora. Wiki iliyopita Nangaa lilifichulia jarida la Jeune Afrique kwamba makubaliano ya kisiasa yaliyofikiwa kabla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2018 yameiokoa nchi hii kutokana na umwagaji damu, lakini muungano wa upinzani wa Lamuka unaamini kuwa Corneille Nangaa alitengeneza matokeo. Muungano huo unataka Nangaa kamatwe mara moja, kama alivyosisitiza Prince Epenge, mmoja wa wasemaji wa Lamuka.
Que Corneille Nangaa explique comment il a accepté
Corneille Nangaa anapaswa kueleza jinsi alivyokubali kukiuka katiba kwa kutupilia mbali matokeo halisi ya uchaguzi wa urais ili kutangaza matokeo ya makubaliano ya kisiasa. Kwa jina la Wakongo, hakimu amuulize ni nani aliyeandaa mauaji ya Wakongo ili kuwe na umwagaji damu. Lamuka inatoa masaa 48.
Donne 48 heures.
Ni matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2018 yaliyomfanya Felix Tshisekedi rais wa Kongo, jambo ambalo lilitupiliwa na wachunguzi kadhaa wakiwemo Kanisa Katoliki na Umoja wa Afrika, walisisitiza kuwa mshindi wa kweli hakutangazwa, na tangu hapo Martin Fayulu bado anaendelea kujitaja kuwa rais mteule wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
Bila shaka msikilizaji, unayo ya kutuambia kwenye ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kwenye Instagram kuhusiana na ripoti hiyo kutoka Kongo na vilevile bila shaka kuhusiana na ripoti nyingine, na tunasubiri ujumbe wako wa maoni. Na zaidi ya wakuu 100 wa nchi pamoja na mawaziri watashiriki kikao cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kinachofanyika mjini Geneva, Uswisi kuanzia leo Jumatatu, wakiangazia namna ya kukabiliana na masuala kadhaa kuanzia madai ya Urusi kufanya uhalifu wa kivita nchini Ukraine hadi namna China inavyowatendea Waislamu wa jamii ya walio wachache wa Uighur. Mengi zaidi kuhusu kikao hiki na mengineyo ni katika ripoti yake Lilian Mtono.
Kwenye kikao hicho ambacho kinafunguliwa hii leo na kuendelea hadi Aprili 4, mataifa hayo yatakuwa na fursa ya kujadiliana kuhusu kukiongezea muda chombo cha Umoja wa Mataifa kilichoundwa kufanya uchunguzi wa madai ya mauaji ya kiholela nchini Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov anatarajiwa kuhutubia kikao hicho siku ya Alhamisi. Atakuwa afisa wa kwanza wa Moscow kukutana na viongozi wenzake ana kwa ana tangu taifa hilo lilipoivamia Ukraine mwaka mmoja uliopita. Urusi inayokana kufanya uhalifu huo wa kivita ama kuwalenga raia nchini Ukraine ilisimamishwa kwenye baraza hilo kufuatia uvamizi wake mwezi Aprili mwaka jana, lakini bado inaruhusiwa tu kushiriki kama mwangalizi. Wanadiplomasia wa Magharibi wamekuwa kimya kuzungumzia uwepo wa naibu waziri huyo, na hasa baada ya kususia hotuba ya waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov aliyoitoa kwenye baraza hilo mwaka jana kuhusiana na hatua yake ya kuivamia Ukraine. Huko Kiev kwenyewe, Rais Volodymyr Zelensky amemfuta kazi afisa wa ngazi za juu wa jeshi katika mkoa wa Donbas, ingawa hakukutolewa sababu ya kufutwa kwake. Amri ya kufutwa kwake ilisema Eduard Moskalyov hataendelea kuwa kamanda wa vikosi vya muungano. Alikuwa akishikilia wadhifa huo tangu Machi mwaka jana. Kumesikika ving'ora vya tahadhari usiku mzima wa jana katika mji mkuu wa Kiev na majiji mengine, na kumeripotiwa kifo cha mtu mmoja kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Urusi katika moja ya miji iliyoko magharibi mwa nchi hiyo, ikiwa ni kulingana na meya wa eneo hilo kupitia ujumbe wake wa Telegram. Katika hatua nyingine, Marekani imeionya China kwamba itakabiliwa na hatua kali iwapo itaisaidia Urusi kisilaha. Hofu ya mataifa ya magharibi juu ya msaada wa kijeshi wa China inajitokeza wakati Urusi inahangaika kufanikisha azma yake ya uvamizi nchini Ukraine, lakini kwa upande mwingine jirani yake huyo naye akijiandaa na mashambulizi ya kushtukiza kwa kutumia silaha za kisasa zaidi ilizopewa na washirika wake wa magharibi, ikiwa ni pamoja na vifaru vya kivita. Beijing imekataa Kata kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na badala yake ikatoa mapendekezo ya kupatikana kwa suluhu kwa njia ya amani wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa vita hivyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na tukuelekeze hivi sasa Mashariki ya Kati. Maafisa wa Israel na Palestina wamekubaliana kusitisha mapigano baada ya mazungumzo ya nadra nchini Jordan. Sudi Mnette anayo taarifa zaidi kuhusu matumaini haya mapya ya amani Mashariki ya Kati.
Hatua hiyo inafuatiwa baada ya kuongezeka kwa machafuko mwaka huu na kusababisha Waisraeli wawili wakiuawa katika ukingo wa Magharibi wakati mkutano huo ukiendelea. Kufuatia mkasa huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir walisema katika taarifa kwamba raia wawili wa Israel waliuawa katika shambulio la kigaidi la Wapalestina baada ya kupigwa risasi huko Awara, kaskazini mwa ukingo wa Magharibi, eneo ambalo Israel inalikalia kimabavu tangu kufanyika vita vya siku sita mwaka 1967. Lakini pamoja na vitendo hivyo vya umwagikaji damu, waziri mkuu huyo alikuwa na haya ya kusema.
Naomba hata katika wakati huu ambapo damu inachemka, na waomba msijichukulie sheria mikononi mwenu. Nataka jeshi la Israel na vikosi vya usalama wapatiwe nafasi ya kutekeleza majukumu yao.
Afisa mmoja wa serikali ya Israel ambaye alizungumza kwa masharti ya kutotaja jina lake alisema mkutano huo ulihudhuriwa na kiongozi wa usalama wa taifa Tzachi Hanegbi na Ronen Bar, mkuu wa wakala wa usalama wa ndani Shin Bet. Katika mwendelezo wa hatua hiyo, wajumbe hao, duru zinaonyesha wataendelea na mazungumzo yatakayojikita katika kujadili njia za kutuliza mivutano ya kiusalama katika eneo hilo kabla ya mwezi wa Ramadhani ambao unaanza katika kipindi kifupi kijacho. Vyanzo vinavyofahamu kuhusu mkutano huo vilisema mkuu wa ujasusi wa Palestina Majed Faraj pia anatarajiwa kuhudhuria, lakini kundi la wanamgambo wa Kipalestina Hamas ambalo linatawala ukanda wa Gaza liliuita mkutano huo kuwa usio na thamani yoyote na kuilaani mamlaka ya Palestina yenye makao yake makuu katika ukingo wa Magharibi kwa kushiriki. Kwa upande wake, Marekani imeyapokea vyema makubaliano hayo ya Israel na Palestina kwa kusema mkutano huo utakuwa ni mwanzo tu na kwamba zipo hatua nyingi zifuatazo katika majuma na miezi ijayo.
Naam. Na tunarudi tena barani Afrika, Afrika Mashariki, nchini Kenya ambako viongozi wa makanisa ya Kiinjili nchini humo wamekosoa uamuzi wa mahakama ya juu wa kuwaruhusu watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kuwa na mashirika yao, wakisema uamuzi huo unaonesha kutaka kulenga kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja katika taifa hilo ambako mapenzi hayo ni kinyume cha sheria. Shisia Wasilwa anasimulia zaidi.
Mdahalo wa mapenzi ya watu wenye jinsia moja unazidi kuwa kiazi moto katika taifa ambalo 80% ya raia wake ni Wakristo. Siku chache tu baada ya mahakama ya juu kuamua kuwa watu hao wana uhuru wa kuunda mashirika na kutangamana kwa uhuru. Sasa makundi ya dini yamejitokeza kupaza sauti zao dhidi ya uamuzi huo. Daktari David Oginde ni mwenyekiti wa makanisa ya Kievangeli nchini Kenya.
We therefore wish to wholeheartedly condemn the ruling by the Supreme Court of Kenya and the majority judges in this ruling, since their decision opens a door to presumed homosexual objects and purposes that are outlawed by the Penal Code, including same-sex marriages.
Tunalaani uamuzi wa mahakama ya juu na idadi kubwa ya majaji walioshikilia uamuzi huo, kwani uamuzi huo unafungua mianya ya kuhalalisha vitendo vya watu wa jinsia moja ikiwemo ndoa zao.
Kwenye uamuzi wao uliotolewa Ijumaa, majaji watatu kati ya watano waliamua kuwa watu wa jinsia moja wana haki ya kutangamana licha ya kuwa ni kinyume cha sheria. Wawakilishi wa makundi hayo wametaja uamuzi huo kama ushindi. Kanyali Mwikia na Esi ni wanaharakati wa kutetea haki za wapenzi wa jinsia moja.
Serikali inapaswa kutekeleza mara moja uamuzi wa mahakama ya upeo na haipaswi kuchukua hatua za kuwatenga zaidi watu walio LGBTQ kama vile kupitisha sheria zenye vikwazo. Taarifa kwamba mashirika ya kutetea haki za LGBTQ huajiri watu kuwa LGBTQ ni za uongo kabisa. Hakuna ushahidi kwamba mashirika haya yanawashawishi watu kuwa LGBTQ kwa sababu LGBTQ sio chaguo, kama vile kuwa na mwangalio wa kimapenzi kwa jinsia tofauti na yako sio chaguo.
Viongozi hao sasa wanasema wanatafuta ushauri kutoka kwa mwanasheria mkuu kubatilisha uamuzi huo ambao wanasema ni kinyume cha katiba ya nchi, huku akitoa wito kwa viongozi wote kuungana kulaani uamuzi huo. Viongozi hao pia wanasema watawasilisha ombi katika bunge la taifa kuunda sheria zinazozuia vitendo vya watu wa jinsia moja. Sasa wanataka wafanye kikao na majaji watatu waliohusika kupitisha uamuzi huo kupata maelezo zaidi.
Kwenye uamuzi huo uliotolewa Ijumaa, majaji watatu kati ya watano waliamua kuwa watu wa jinsia moja wana haki ya kutangamana licha ya kuwa ni kinyume cha sheria. Ikitoa uamuzi huo, mahakama ya juu ya Kenya ilisema kuwa uhuru wa kutangamana ni haki ya binadamu katika jamii yoyote inayozingatia demokrasia. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na msikilizaji, ni muda sasa wa kutazama yaliyoko kwenye mitandao moja kwa moja. Tunaingia huko na Naomi leo ndio yuko nasi kwenye mitandao. Naomi, kuna kitu gani?
Saumu, yako mengi. Tuanzie huko nchini Tanzania ambako Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwishoni mwa wiki alifanya uteuzi wa baadhi ya viongozi mbalimbali katika wizara tofauti tofauti, lakini kubwa kinachozungumziwa baada ya uteuzi huo, amemteua mwanamuziki wa miaka mingi nchini Tanzania na mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo.
Sasa watu wanasemaje kuhusiana na uteuzi huu?
Watu wametoa maoni yao, na cha kushangaza Saumu, wengi waliotoa maoni ni wale watu maarufu ikiwemo wasanii pamoja na wanamuziki wenyewe.
Wanasemaje?
Mona Lisa yeye anasema Mwana FA unastahili, lakini Martin Kadinda yeye anasema tunaelekea kuzuri, asante sana Mama Samia. Lakini Jalango, mbunge wa Lang'ata huyu kutokea kule nchini Kenya, yeye ameandika tu neno falsafa akimaliza na emoji ile ya moto unawaka. Lakini Lulu Diva yeye ameandika unastahili kaka yangu, lakini Diamond Platnumz yeye amempongeza kwa kuweka emoji ya moto ule unawaka.
Maana yake huyu Jalango mbunge wa Kenya ni kama anakubaliana na uamuzi huo.
Bila shaka amekubaliana na uteuzi kuwa anaamini kuwa ile nafasi Mwana FA bila shaka.
Alistahili.
Tukiachana na taarifa hiyo Saumu, kumekuwa na kanisa kuu la Kiaskofu jimbo la Katoliki kule Geita,
Kwingine ni Tanzania huko.
Tanzania. Watu walivamia katika kanisa hilo na kuharibu vifaa mle ndani pamoja na kuharibu nguo za kufanyia misa. Sasa ukiachana na taarifa hiyo, kule mkoani Kilimanjaro, katika paroko ya parokia ya Namuru, kufuatia Padri Thomas Chua amedai kuwa kuna baadhi ya watu waliingia katika kanisa hilo na kuiba sadaka.
Sasa hawa watu hawajulikani majambazi au watu walio waumini.
Haijulikani bado, haijulikani kama ni waumini ama ni watu kutoka nje wamefanya tukio hilo, lakini yeye padri anasema amewaomba waumini kuwa waingie katika kufunga kwa siku 3 wakiomba ili hao watu waliofanya kitendo hicho wapatikane
Ni njaa, maanake wamekimbilia kwenye sadaka tu.
na hawajaiba kitu kingine. Sasa kufuatia taarifa hiyo, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na haya ni yale kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na Twitter. Donzo yeye ameandika, anasema ameandika Wachaga na amemalizia kwa emoji ya kicheko kile mpaka cha machozi, yani maana yake Wachaga na pesa ni watu ambao hawachani.
Wanasemaje? Kwa kweli huu ni ujumbe wa kibaguzi kimsingi wa Alonzo. Kwa nini Wachaga? Mwingine anasemaje?
Huyu Paresti yeye anasema hali ya maisha ni ngumu, ndio maana watu wamefanya hivyo. Lakini huyu anajiita Mr. Why Not, yeye anasema Mungu kasema tusamee 7 mara 70. Anasema tuwasamee hao waliofanya kitendo hicho, lakini anasema padri huwa anafundisha masuala ya msamaha kanisani. Sasa ni wakati wa padri kukiishi kile ambacho huwa anafundisha, kuwasamee wale ambao wamefanya tukio hili.
Ndio hivyo, labda amesema waumini waombe sana kuwaombea hao watu.
Na yeye amesema anamwachia Mungu, Mungu mwenyewe atafanya jambo.
Na kipindi hiki ni muhimu sana kwa Wakristo.
Na bado nina muda.
Kuna kingine?
Na tu kitu kingine, kuna hashtag Somo ambayo inatembea inaitwa hashtag Carabao Cup Final, lakini hashtag Manchester United. Mashabiki wa Manchester bila shaka utaungana nami kote duniani leo wana furaha kufuatia ushindi waliopata jana dhidi ya Newcastle katika fainali ya kombe la ligi ama Carabao, mchezo uliochezwa katika dimba la Wembley mjini London, ambapo walishinda mabao 2-0.
Bila shaka, bila shaka. Wanasemaje wa mashabiki?
Mashabiki hapa wengi wenye furaha kama nilivyokujuza ni Manchester United. Matrix yeye anasema Man